Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipenzi, Mauzinde, Momo Tajir, Mamkuli na wengine ambao mumo kwenye hili grupu, naongea hivi kitu kimoja. Halfani Amur Sefu, unayejiita Irfan, unakaa Zanzibar, Jang'ombe, Mwembe Madafu, mtoto wa marehemu Amur Sefu aliyekufa juzi tu, ndo kwanza tangu afe babako una wiki kama mbili tu. Uliacha kazi ya kumsomea dua marehemu babako ahera alipo, unaendekeza usenge na uhanithi pamoja na ubarazuli. Maana mimi ninakushangaa sana mtoto wa kiume wewe, ukajiita topo ambaye umekamilika, lakini still bado unafuatilia mambo ya wasenge, bado unang'ang'ania wasenge, bado unaongea na wasenge, bado una maisha yale yale ya kisenge, mtoto wa kiume. Wewe sio wa kuchukua mimi picha yangu ikatumwa kwenye grupu la Kimwe eti huyo mke mwenzio. Mimi sio wa kutumwa, maanake mi siogopi aibu wala siogopi kashfa. Vipi mwenzangu, umejipanga kushindana na mimi kwenye hilo eh? Umejipanga kushindana na mimi kwenye hilo? Kama utanielezea uko tayari kushindana na mimi kwenye hilo, tumpe kazi Mau, tumpe kazi Momo. Momo si nilimpa kazi nikamtumia picha video zako za shughuli ili azisambaze. Mwisho wa siku Momo akakutafuta ukamwambia asizisambaze. Hakuna anayekuogopa Halfani. Ongea na Kim, ongea na mtu wako yoyote ambaye anataka mimi kunipanda kichwani. Ndugu yangu, hakuna atakayekuja kudhurika zaidi yako eh? Umenisikia Kim? Habari zako nimepewa. Kim, habari zako nimepewa. Na tena hii voice kama atatumiwa atumiwe. Habari zako nimepewa, ila kama hamuna picha ambazo zinaonyesha vizuri sura yangu niwatumie vizuri ili mzidi kunitangaza. Umenifahamu? We Halfani Amur Sefu, nadhani unanijua vizuri sana. Mimi ndo Amrani, somo yako kama hunijui. Mimi ndo Amrani nilokuleta mjini, na mimi ndo Amrani nikitaka kukuondoa mjini nitakuondoa, hilo usikatae. Na kama unataka nikuendeleze mjini utajike, niambie mama, maana sikuiti baba, mama narejea. Nawasiliana na watu ambao we huwasiliani nao, umenifahamu? Na nikitaka nikupe kiki, Mau siku hizi hana kiki mjini kama vile alivyokuwa mwanzo. Nakupa kiki dakika mbili tu mjini wanakujua kama na we ni msenge. Sio? Umenifahamu hicho kipengele? Kufira kwako leo umemfira huyu, kesho huyu, kesho yule, sio kwamba utasimama bado kuwa mwanaume. Hauwezi kusimama kwa mwanaume bado, uko kule kule kwenye ushoga. Maana mwanaume rijali hapambani na mashoga. Mwanaume rijali anapambana na wanaume wenziwe. Wewe unajiita mwanaume, unajiita top kutoka kwenye kwapa za wasenge na kufanya uhanisi eh? Mwanaume rijali anafanya shughuli, wewe usiku wa kanga, wewe umeona wapi mwanaume kufanya shughuli? Wewe mwanaume wewe, au mfano tu wa wanaume. Mama yako mzazi kaenda Maka, lakini still nahisi hajakubaliwa hiyo hija yake kwa sababu ya dhambi zako na laana unazozifanya. Baba yako mzazi kafa juzi tu, hata 40 haijamaliza, bado ng'ang'ania magrupu ya mashughuli kama mwanamke. Ukiitwa msenge kumbe unaona sifa eh? Sasa nakwambiaje, cheza ulipochezaga hapa, kucheza hauwezi hapa, sichezewi. Usinipande kichwani, usinitafute, usinivuruge. Halfani kuja kwenu mimi dakika mbili tu, alafu kumamake siogopi chochote, si unanielewa? Je, wewe umejipanga na hilo? Kama umejipanga tutangaze vita, niko tayari. Si ulisema voice na video zisitumwe kwenye grupu kwa Mau? Usinichokonoe, usinichokonoe. Kama ulirogwa ili uwe zumbukuku na hao wasenge unaowafagilia kina Kimkani ambao wanajifanya wema kustiri watu, lakini mwisho wa siku ni wanafiki, wazanditi, mafisadi, mahasidi wa watoto wa watu, basi mie tafadhali mnikome kwa herufi kubwa, si umenifahamu? Mnikome mwenzenu. Mimi nilipozaliwa mamangu kitovu changu hakukizika, alikimeza, si umenifahamu? Na yale maji ya utoko aliyotoka yeye, mi kwangu niliyanywa, ndio sasa hivi nikawa ngangari. Kwa hiyo tafadhali mama kitulize. Kim, naongea na wewe na we mwingine Halfani mwenye bichwa kubwa utasema Scania au buno la boti, tafadhali njoo taratibu, usinipandishe baiola. Unanijua rani, sina adabu. Kama unataka tuvunjiane heshima ili tushindwe mpaka kusalimiana, salamu zitakatika. Nimemaliza.
Huyo Kim kama yeye mwanamke kweli hasa aliyezaliwa kwenye mishipa ya kisenge akaufanya uhanisi mpaka sasa hivi kawa barazuli, asingemtoa Jima Love kwenye grupu lake, unifahamu? Wala asingefuta namba yangu, angekuwa anajibu meseji zangu. Na hii voice nimeituma humo kwenye grupu la Mauzinde makusudi, kwa sababu nataka kila mmoja ajue kinachoendelea. Kim, mimi ndo kiki yako mjini, kwa sababu hauwezi kukaa bila kunizungumzia. Umepiga sana vijembe, umepiga sana status vijembe, umeniongelea sana. Rani ni mmoja tu Zanzibar, ukisikia mwingine photocopy. Mimi ndo kibasmati chafuoni ndugu yangu, nisopenda tafrani kwa ndugu mpaka na jirani, lakini unavyotaka ninataka, ukiamua shari ninaitaka, ukiamua heri ninaitaka. Unifahamu? Subra ikifika kikomo tunavunjiana heshima. Kuna muda kubali kupotezewa, kuna muda kubali kupuuzwa, kuna muda kubali kukataliwa. Urafiki haufosiwi, we unafosi. Halafu mimi sina shida ya urafiki, mimi masikini tena masikini haswa, umenifahamu? Maana ningekuwa tajiri nisingekuwa nachora wanawake. Mimi masikini, ila sijawahi kuroga ili nipendwe, sijawahi kurogwa wala sijawahi kuroga ili nifanikiwe. Namuomba Mungu na usiku nanyanyuka. Ndugu yangu upo sasa. Wewe tajiri unaeroga, unaepita majiani usiku kucha ukahangaika na malori mpaka kwa waganga, naona umefikia wapi eh? Umefikia wapi? Wewe uliyefanya kazi kwa Mwarabu miaka na miaka ukaiba pesa, ehe, unamiliki viwanja vingapi? Unamiliki nini? Mama, njoo taratibu, njoo taratibu, si umenifahamu? Njoo taratibu. Alafu sijawahi kuona msenge anayesumbua Zanzibar au kwa Tanzania hii kwa sasa. Wasenge wote wa kawaida tu. Usenge ilikuwa zamani, ukifirwa unapewa nyumba, kiwanja na gari. Sasa hivi mnafirwa mnapewa nini? Hiyo shilingi 1500 ya nauli na bodaboda shilingi 2000, 3500 na chipsi nusu. Alafu ndo unataka kutamba mama mjini, wewe umefanya usenge. Kuna watu wanafirwa mpaka sasa hivi na hawajulikani kama wanafirwa na wanamiliki vitu vya maana. Kuna wewe mtoto mdogo tu ulioanza usenge 2004 mpaka sasa hivi 2026. Tuambie unamiliki nini? Tuambie, kumiliki godoro pamoja na kitanda na ilo kabati la maboksi ndio faida yako ya usenge mama? Wa kuwatambia ni hao kina Irfan wanaojiita Irfan, majina yao Halfani ya Mursefu aliozaliwa akapoa na wazee wao, mtoto wa Biticha aka Bi Mariam, sio mimi. Mimi sio kunitambia. Nimeishi maisha ambayo wewe hujaishi. Nimepita mambo wewe mimi nimepita sehemu ambazo wewe hujapita. Mimi sio mtu wa kukaa nikajigamba, na ndio maana sijawahi kukaa hata siku moja nikakuzungumzia. Mimi sizungumzi na wajinga, shanifahamu. Nazungumza na masikini wenzangu ambao watanipa akili za kupambana kimaisha. Sizungumzi na tajiri ambaye anauza mkundu, na wala sizungumzi na tajiri ambaye hatoboi mjini mpaka aroge. Mama, njoo taratibu. Halfani, Halfani, nayaongea haya sasa, unavyotaka nataka. Kama unataka mbwai iwe mbwai, sasa hivi na mwaga ugali mwaga mboga, umenifahamu? Mimi sikukufanyia ubaya na sitaki kukufanyia ubaya, ila sasa kama unautaka ubaya wangu tutatangazana tena, tutatangazana hasa sasa. Kama we mfiraji, kama unafira na kufirwa, ila wazee wako hawajui, unafanyia siri, baba, njoo taratibu, njoo taratibu kwenye magrupu yenu. Kama hamna watu wa kuwajadili, tafadhalini tumeni kuma zenu, miboo yenu na mikundu yenu, watu waijadili. Msinitume mimi, mnanituma mimi nyie nani yenu eh? Hamjui kupuuzwa, hamjui kukataliwa, hamjui kupotezewa, mna wazimu eh? Mna kichaa au vipi jamani? Wenzangu, mnawagewagewasiwa kwenye kombolela, kuna muda unashuka, kuna muda unapanda. Aliyewapa vidonge dozi akakosea, ndo murudi kule kule mkamwambia wabadilishie dawa. Mie sie tena, mnikome. Sina shida ya rafiki Msenge wala sina shida ya rafiki Hanisi. Tafadhalini, nimeweka nukta. Nikirudi tena narudi kivingine, narejea tena. Mau sasa hivi hatrendi mjini kama hivyo mlivyokuwa mkiona mwanzo. Ninao watu kama mnataka wawatrendishi na mtatrendishwa. Huyo sio kwamba anashindwa kunijibu hivyo, huyo hashindwi kunijibu, ila wallahi naapa tena, hii voice mtumie Mau, naapa kwa Mungu, Mimi Amrani Hamisi Ali, mtoto wa Mwanaisha Ali Hamadi Oth, hey, labda niwe sijazaliwa. Salamu zangu atazipata kwao, yani atazipata yani anavyotaka nataka. Mimi sijakuwa, akili yangu bado changa, nitamuonyesha. Sikiliza Kim, nisikiliza Mao nikwambie. Mi kwenye grupu lake huyo Kim sipo. Mwenye UTI sugu alioshindwa kuiuguza ikapoa, mpaka leo anahangaika madaktari na waganga, hajaijua dawa yake ya kutibia UTI sugu. Atakuja kushindana na mie? Mie kweli yani siwezi kushindana naye, na yeye hawezi kushindana na mie. Ushanifahamu eh? Mimi nina msono kwenye kichwa kweli. Niliibiwa simu 2023 nikapigwa panga, swa dakta hajakosea, maana alichokizungumza kazungumza kweli. Kuna yeye mwenye UTI sugu, mpaka video zake za ugonjwa ninazo alizokuwa akinitumia akihangaika hospitali. Kitu gani? Kitu gani kilichonikera mimi? Kwenye grupu la Kim simo, kwenye stori za Kim simo, kwenye mada yoyote simo, simuongelei, haniongelei, sina mpango, ila yeye hajaacha kuniongelea, ananiongelea mie kama nani, mara nitagi kwenye status, mara nieke huku, mara nieke huku. Tumechoka babu, tumekuchoka. Unaniekaje kwenye status zako? Unanizungumziaje? Alafu unatafuta na wapambe wanaingia kwenye grupu lako wananituma mie picha. Mi siwezi kushare na mtu ambaye ana fungus kama wewe, una magonjwa kibao ya zinaa. Alhamdulillah, Mungu hajawahi kunipa hata moja mpaka sasa, na katika urafiki wetu sasa kukuhadisia na gonjwa la zinaa hata moja. Ushanifahamu? Sasa acha kunifuatilia Mau, sio Rani. Rani mimi sitaki kuongelewa. Na unaniongelea kwa kipi? Kwa mfano, yani unaacha muda mnaniongelea mimi, mnanijadili mimi. Kama nyinyi wababe wasenge, sasa mmeufanyia usenge ibada, hamwezi kuuacha hata kama iweje. Maana ukizaliwa unazaliwa na azana, ukizikwa unazikwa na azana. Kama ndio mshaufanya ibada kama kweli, sasa nyinyi wasenge mngeniacha kwenye group alafu mkanijadili, mnanitiaje kwenye group? Tafadhalini kuma mama zenu nyote, wewe na wewe Halfani Irfan. We babako kashakufa yuko ahera, muombee dua, na uyoko babake kashakufa muombee dua. Sitaki kujadiliwa na wasenge walokomaa. Mmenifahamu? Sijui mimi masikini, lakini kwetu tunatengeneza kila kukicha. Alhamdulillah. Kuna yeye tajiri, ana kitu gani anachokimiliki? Kipi? Tafadhali Kim, hii sauti unaisikia, tafadhali. Nimemaliza. Kama kuna msenge ana uwezo wa kubishana na mie, tubishane. Habari ndio hiyo. Grupu hilo hapo nimetumiwa voice, nadhani mnaona mpaka Momo yumo, nyote mmejiona. Nimetumiwa screenshot, mambo kwa ushahidi. Mtu asiye kujadili usimjadili Kim. Mtu asiye kuzungumzia usimzungumzie. Wewe unataka jina kupitia mimi, yani mimi ndio kiki yako mjini. Yani wewe huendi mjini bila Rani, yani Rani ndio kiki yako mjini, na ndio maana kutwa kucha mnanijadili, kutwa kucha mama unanijadili. Umenifahamu? Yani umenifanya kama maji, usiponikoga unataka kuninywa. Huwezi kunikosa na hautoweza kunikosa kwenye maisha yako mpaka unakufa, ndugu yangu. Ukinikosa kwa maneno utanitafuta kwa dawa, lakini lazima mimi niwe kiki yako. Kunikosa huwezi Kim, popote utakapokwenda kunikosa huwezi. Na kuambia tena Kim, shindana na wote, shindana na wote, acha kushindana na hii familia. Nakupa onyo leo kwa mara ya mwisho, shindana na wote. Yaani unavyotuonaga sisi sote nyumbani hatuna akili, usinione mimi tu ndo napayuka sana ukaona wengine wamenyamaza kimya. Sisi hatuna akili, alafu sisi haturogi ndugu yangu. Ila shindana na wote, usishindane na mimi. Shindana na huyo Halfani Amur Sefu alochanganyikiwa na maisha, kazi yake kuhangaika tu, hajui akae Mangapwani, hajui akae Fujoni, hajui akae Jang'ombe, hajui akae wapi, anahangaika tu. Mama taratibu, we na huyo kahaba mwenzio, taratibu. Sitaki kelele na mtu, usiniongelee sikuongelei, usinijadili sikujadili. Kubali kukataliwa. Urafiki na wewe nasema siutaki, ushoga na wewe siutaki. Umenifahamu? Na huyo Alfani angelikuwa rijali asingeng'ang'ania wasenge. Kwa hiyo na yeye ni msenge, ndio maana ang'ang'ania msenge. Kwa hiyo kakung'ang'ania wewe kwa sababu ni shoga yake. Nimemaliza kumala mamako kuma. Yawezekana kipenzi ukawa hujaiona Momo, lakini nimekusudia jina lako kwenye hiyo screenshot niliyotumiwa hiyo hapo, na alotuma picha yangu mimi kaituma pia, nimeforwardiwa, nimepigwa, maana nimepigwa screenshot ya saa na hizo hapo message nimetumiwa mimi kwenye group la Kim nimo. Eh? Mimi kwenye group la Kim nimo. Mama angejitahidi kwanza akauweza huo mdomo wake kuufumba. Yaani akiweza kuziba mdomo wake wa juu basi na wa chini na uhakika anaweza kuuziba, lakini kama wa juu hawezi kuuziba na wa chini uko wazi. Na sio tena uko wazi tu, uko wazi sana. Aniache. Yaani hii Ramadhani yangu mie kuiharibu kwa sababu yake pambe tu, hata sihofii. Sema tu ninachokwambia we Kim.
Jitie wazimu kwa sababu upo Dar es Salaam. Huyu alokuwepo Jang'ombe ndo tutamalizana naye mie vizuri, manake huu ugomvi ni wangu mimi, we na yeye. Kwa kila tunavyogombana mwenzio ndo unamchimbia moto. BFF ambao siwezi kuukosa ni roho yangu na Mungu. Basi Mungu akiamua kunichukua roho yake ndo BFF umekufa, si umenifahamu? Na mamangu mzazi aliyehangaika kwa shida na raha mpaka hapa na record voice, bila yeye mie sio kitu, bila yeye mie siwezi kuwa si umenifahamu? Hakuna mtu mwingine yoyote, na huwezi kunifanyia mema eti unifanyie ubaya nisireact. Nachukua reaction hapo hapo, sina wema huo mie. Unitengenezee wema alafu uje unifanyie uhasidi na ubaya eti nikunyamazie kimya. Nani we nani hata nikukalie kimya? Sina shida hiyo, si umenifahamu? Yeye akisema tunatoleana aibu atoe pambe tu, yaani atoe pambe tu. Sijali, sijawahi kujali na sitokuja kujali. Mimi ndo Rani, ukisikia mwingine photocopy, mtoto wa Kizanzibari mwenye kheri na shari zangu, kibasmati chafuoni, nisopenda tafrani kwa ndugu mpaka na jirani. Upo mtoto mwenye lipsi pana, nikicheka pengo linaonekana. Tansemea wapi mie Zanzibar na Dar es Salaam asiletewe habari. Nakwambia vipi, huu ugomvi ni wangu mimi, wewe na huyo Irfan, na hauwezi kuwa ugomvi bila ya Irfan. Wewe si umetaka mapambano na mimi, sasa na Irfan ataingia. Halafu huyo Irfan akishaingia kwenye hili goma likaenda saki sawa sawa, ndio na wewe atakutaja ilikuwaje mpaka tukagombana, si umenifahamu? Ila tu ninakwambia tena Kim, huu ugomvi huu sijui kama utaisha na hauwezi kuisha, na kuwapia kwa Mungu ugomvi hauishi na hautoisha, ila mimi wewe Irfan, huu ugomvi utakwenda sambamba. Halafu kama kuna mtu ambaye anataka kuja kunikomoa mimi, ruhusa kunikomoa, ruhusa kunikomoa, ila kaa ukijua kila ukinitibua mwenzio ndo anazidi kukaa kwenye matata, na kuambia kila ukinipandisha baiola kichwani mwenzio ndo anazidi kukaa kwenye matata, na kuwapia kwa Mungu.